Mkuu wa wilaya ya Kigoma Esther Mahawe amewataka wakandarasi wanaojenga madarasa katika manispaa ya Kigoma Ujiji mkoani Kigoma kukamilisha miradi hiyo ifikapo Disemba 25 ya mwaka huu, na kwa wale ambao wataonekana kutozingatia viwango watatakiwa kufanya marekebisho kwa fedha zao wenyewe. Manispaa ya Kigoma Ujiji inatekeleza miradi ya ujenzi ikiwemo ujenzi wa madarasa 57 kwa gharama ya zaidi ya shilingi bilioni 1.14 ikiwa ni fedha za serikali katika kukabiliana na changamoto ya upungufu wa madarasa kwa shule za sekondari.
Simenti umeweka ya kutosha nyingi, lakini hizi crack ni kwa sababu hammwagilii maji ya kutosha. Wala usibishane na mimi. Ile mbao ya kupiga piga iko wapi? Ile ambayo una mwisho wa siku floor inakuwa flash. Si mnaona hata hapo sasa hivi huko nyuma, angalieni maji yanavyotuama eneo la mwisho mlikotoka. Yaani hakuna ile nani ya kufanya fanya hivi ili sakafu lote lilingane.
Esther Mahawe, mkuu wa wilaya ya Kigoma, amekagua miradi hiyo ikiwemo shule ya msingi Buzebazeba ambayo amebaini baadhi ya mapungufu katika ujenzi wa sakafu na upigaji wa bati, hivyo amemwagiza mkandarasi huyo kufanya marekebisho hayo kwa fedha zake binafsi.
Mnamimina tu ili mradi mnamimina. Na huu sio mradi wa kwanza, tumejenga madarasa ya Uviko mwaka jana. Nilidhani tungejifunza na niliwaweka kwenye kikao makusudi kwamba jamani, makosa yaliyotokana na mwaka jana, labda mradi wa mlipuko hamjawahi kupokea, yasionekane mwaka huu kwa sababu tumepewa muda wa kutosha. Marekebisho yote yafanyike at your own expense. Yote niliyozungumza hapa, yani mapungufu yote tuliyoyaona yafanyike kwa gharama zenu nyinyi mnaohusika na swala la usimamizi wa huu mradi. Kuanzia mkurugenzi wenu, sio zitumike fedha za mkurugenzi, anani za halmashauri.
Hadi sasa miradi yote 57 imefikia asilimia 80 ya ujenzi wake ambayo inatakiwa kukamilika ili mwezi Januari wanafunzi wa kidato cha kwanza waanze kuyatumia.
Changamoto ambazo zimejitokeza ni pamoja na baadhi ya mbao za fascia board kupinda, jamvi kutoka katika level na kuta kupindapinda. Kwa huo ushauri tumeupokea na tuna imani kuanzia kesho tutafanyia kazi kwa kuleta timu ya usimamizi mzuri kutoka ofisi yetu ya ujenzi ili iweze kusimamia vizuri kwa kuhakikisha kwamba jamvi inakuwa katika level nzuri, na pia hizi mbao ambazo zimepinda kuziondoa na kuweka mbao ambazo zimenyoka ili fascia board ziweze kunyoka. Pia sema tumeona kama bati kupinda, tutazirekebisha kwa kuondoa bati na kuzipiga upya ili ziweze kunyoka.
Kukamilika kwa madarasa hayo kunatarajia kuwa chachu ya kuongezeka kwa kiwango cha taaluma kwa wanafunzi kutokana na kuondokana na mlundikano wa madarasa katika baadhi ya shule.
Changamoto za mrundikano zilikuwa ni kubwa sababu wanafunzi walikuwa ni wengi katika madarasa, lakini pia zaidi katika vikalio pia imekuwa ni changamoto. Sehemu za kukaa unakuta ilikuwa nafikia kati watoto wanakalia kwenye ndoo, madawati yamevunjika, lakini najua mradi ukamilika huu utakuwa na kila kitu. Utakuwa na darasa liko vizuri, lakini madawati, viti viko vizuri, kwa maana yake wanafunzi watakaa katika mazingira ambayo mazuri.
Kitaaluma itasaidia sana kwa sababu mwalimu atakuwa na uwezo wa kuweza kupitia kila mwanafunzi wakati amewapa kazi ya kufanya na kuwasahihishia vizuri.
Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA Kigoma. Mimi naitwa Mika Ndaba.